Kuturudisha nyuma pale tulipotoka.
Marafiki wa aliyekuwa kinara wa chama cha ODM marehemu Raila Odinga katika kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa misitu Daktari Noah Wekesa na askofu mstaafu wa kanisa la AIC Silas Yego wameendelea kumwomboleza na wamemsifu Odinga kwa kuwa kiongozi asiyejua ufisadi na mwenye maono ya kitaifa. Wekesa amesema Raila alikuwa kiongozi aliyepigania haki na maslahi ya wananchi wa kawaida, jambo lililomfanya adumu kwa muda mrefu katika siasa za Kenya. Kwa upande wake, Askofu Yego amemkumbuka Raila kama kiongozi wa upinzani aliyekuwa na moyo wa upendo na uwezo wa kusamehe kwa haraka bila chuki.
Tumepoteza yule ambaye alikuwa rafiki sana na kiongozi ambaye alikuwa anapigania demokrasia na alikuwa anti-corruption, na mpaka hata wakati huu mimi nina haki ya kwamba hakuwa amewaja ile mambo ambayo imemweka kwa siasa miaka hii yote.
I want to emphasize that he is a man who forgives. You could wrong Raila. Mzee Moi wronged him, who wronged him. But later on, he was such a close person to Mzee Moi than anyone else. And he could forgive. The present leaders, it's not easy to forgive. But Raila could forgive. It was so easy. It was so easy. So when people were criticizing him that he is not a true Christian and so forth and so forth, I could say no. Because if someone knows how to forgive, what else do you want? He could forgive. And let me tell you, he forgives and forgets. That is Raila.